Kuwapa pumzi nzuri kwa kuweza kupambana na kuweza kupata pointi tatu.
Imekuwa ina uzito kiasi gani kwako kwa jinsi ambavyo Ladack Chasambi leo amecheza na kupata goli?
Kwetu imekuwa jambo zuri sana, lakini pia nimpongeze Ladack Chasambi, ameonyesha ukubwa wake. Naamini waandishi imekuwa mashahidi, amepita katika kipindi kigumu sana siku tatu hizi. Sikutarajia kwamba psychology yake inaweza karudi akawa sawa sawa kuipambania timu. Lakini leo umeona namna ambavyo mwalimu amempa nafasi, namna ambavyo performance alivyopambana na mwisho wa siku amekuja kufunga hata goli katika mechi ya leo. Hii inaonyesha namna ambavyo Chasambi amekuwa kiakili, na pia imeonyesha namna ambavyo tuna technical bench iliyokuwa bora sana, kwa sababu naamini baada ya ile tukio walikaa naye chini, walizungumza naye, walimrejesha katika mstari na leo amepewa nafasi, amepambana. Kwa hiyo kikubwa ni jambo la kumpongeza Chasambi kuona namna ambavyo anaipambania timu.
Na Elie Mpanzu amekuwa akiimbwa sana kwamba tangia amefika yeye hakutani na nyavu, yeye siku zote anakuja anatoka uwanjani, na mlikuwa mmesema kuwa ni mchezaji mkubwa. Leo amefunga. Nyie kama mashabiki, wewe kama shabiki wa Simba una nini la kusema?
Kwetu kwanza limekuwa jambo bora kuona namna ambavyo mchezaji wetu anazungumziwa muda mrefu hajafunga na kwenda kufunga. Lakini mimi niliamini uwezo wa Mpanzu, muda tuna wakati, muda wote atakuja kufunga. Lakini kubwa nimpongeze kwake Mpanzu, si kwa kufunga tu. Amekuwa mmoja wa wachezaji ambao wana mchango mkubwa na msaada mkubwa wa Simba kupata matokeo mazuri. Unajua waandishi, kuna muda mwingine mnauliza maswali ya kushangaza sana. Kwa nini leo mnashikilia tu Mpanzu kafunga? Moja, uwepo katika wachezaji 11 ni kwenda kusaidia timu kupata matokeo. Leo huwezi kuzungumzia matokeo ya Simba katika mechi hizi mzunguko wa pili au mzunguko wa kwanza mwishoni toka tumsajili Elie Mpanzu, matokeo ya Simba lazima uzungumzie mchango wa Elie Mpanzu ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini ile umoja uliokuwepo katika Simba ndani ya wachezaji, upambanaji wao unakwenda kuongeza, kila mchezaji anapambana ili kuhakikisha timu inapata nini? Inapata matokeo. Kwa hiyo mimi naamini kufunga kwake sisi tumefarajika, lakini pia kuona namna ambavyo anasaidia timu na timu kupata matokeo.
Mechi inayofuata mnatakiwa kucheza na Dodoma Jiji ambao walipata ajali siku ya jana, na inasemekana ya kwamba inawezekana ya kwamba msicheze nao, maana kwa fununu kwamba wameomba waongezewe muda.
Kwanza kama watu wa mpira tuchukue nafasi hii tuwape pole sana Dodoma Jiji. Jambo lilotokea ni jambo la kijamii ambalo kila mmoja limemgusa. Kwa hiyo kama umepeleka maombi yao, mimi nafikiri kwamba bodi ya ligi watakaa, wataangalia maombi yao. Kama wataahirisha hiyo mechi, naamini kwamba nasi jambo kwetu itakuwa zuri kwa wachezaji wapate kupumzika ili kuangalia namna ambavyo tarehe 19 tunakwendaje na Mungu. Kwa sababu najua ilikuwa ratiba inaonyesha kwamba tunacheza na Dodoma Jiji, tukitoka Dodoma Jiji tunakwenda kucheza na Namungo. Kwa hiyo kama mechi ya Dodoma Jiji itakuwa imefutwa, tutasubiri na mechi ya Namungo, lakini kimsingi tutakwenda kupambana na Namungo. Sisi tunahitaji ubingwa. Moja, kuhitaji ubingwa kuhakikisha kwamba kila mechi tunakwenda kucheza ni fainali. Na sasa hivi lazima tujue ligi imegawanyika katika nafasi kuu ngapi? Tatu. Kuna kundi linagombea ubingwa, kuna kundi linapambana ili sishuke daraja na wala sichukue nini ubingwa, na kuna kundi linapambana kutoka chini ili kuhakikisha kwamba lisiatemke nini daraja. Kwa hiyo unapokwenda kuzungumzia moja ya timu ambazo zinajipambanua kupambania kuondoka katika sehemu ya danger zone na Namungo. Kwa hiyo mimi naamini mechi itakuwa ngumu, lakini mwalimu Fadlu anajua ugumu wa hiyo mechi, anajua ugumu wa ligi mzunguko wa pili, atajipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba anakwenda kuchukua pointi dhidi ya Namungo. Inshallah, kikubwa kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema, tutakwenda kufanya vizuri dhidi ya Namungo.
Nashukuru sana.
Asante, na mimi niwashukuru sana.
Haya, asante.